Na Christine Kambua.
Alright, msikilizaji, ndani ya Kioo cha Staarabika asubuhi ya leo kuna video ambayo nilikutana nayo na ni ya baba ambaye alikuwa anazungumza na machungu sana. Huyu ni baba ambaye alipeleka mtoto wake ama alipeleka mke wake kujifungua katika hospitali moja hapa nchini, okay? Na anasema kwamba alipoenda pale kwenye ile hospitali mtoto wake alizaliwa na complication kidogo, so akaweza kupelekwa mahali kando, kisha ikawa daktari anatry anatafuta ile mshipa aweze kumdunga sindano, so akaweka ile bladder. So unajua kwamba sisi watu wazima najua kwamba tukienda hospitali huwa unafungwa ile glove pale, unafungwa kwa mkono, labda kama mshipa wako hauonekani. I want you to understand kwamba this is a newborn baby, okay? According to vile ambavyo alikuwa anasema, kwa sababu ni madai, ingawaje aliweza kupost picha ya ule mkono wa mtoto, that was so sad, kwa sababu anasema kwamba mtoto wake alipohudumiwa na mhudumu pale hospitalini ni kwamba kwa sababu mke wake alikuwa amejifungua na CS, so aliporudisha yule mtoto alikuwa ameshavalishwa nguo, kwa sababu mke wake alikuwa anasaidiwa kufanya kila kitu. What happened ni kwamba mtoto ile blada ilisahaulika pale, madaktari walisahau kutoa, na yeye alipokuja kesho yake akaja akapata kwamba jamani, ule mkono wake umefura, umefura sana. So alipoangalia akapata kwamba blada tena ilikuwa imeingia huko ndani. The hand doesn't look okay by the way. So I can imagine huyu ni mtoto mdogo na hawa ni manesi. Anasema kwamba alitry so hard kutry kuongelesha pale, kutry kuongea na management ili waweze at least kumsaidia vile ambavyo mtoto wake ataweza kutibiwa. Mtoto yupo na anasema kwamba ako still under medication, lakini kuna kitu ambacho kilijitokeza pale wakati ambapo anarudi pale kwenye hospitali anarekodi ile video, kwa sababu alikuwa anasema hiyo hospitali imemzungusha for one month, akienda akirudi, akiambiwa kwamba kwa sababu alikuwa anaulizia HR, anaambiwa kwamba HR yupo, anaulizia management, anaambiwa kwamba wako busy na vitu vingine, according to vile ambavyo alikuwa anasema. So na tulikuwa tunaona security guard pale akitry kumwambia kwamba jamani, toka, nenda usubiri, akimwambia kwamba you are manhandling me, na kitu kikajitokeza pale, nikasikia watu wakicomplain wakisema kwamba jamani, hawa masoja, okay, sorry sorry jamani, naomba mnisamehe, wanaitwaje? Private, wanaitwa private nini? I'm very sorry, nyinyi si masoja, okay? Yeah. President unajua alisema bwana, alisema wasiitwe masoja wala wasiitwe guards. Kuna jina alipeana pale waweze kuitwa. So akasema watu wanasema kwamba sometimes huwa wana harass watu wakati ambapo hata hawaelewi mtu anapitia kitu gani, hawaelewi ni kitu gani ambacho mtu wanaitwa private security officers. So wanasema kwamba wana harass watu. Sometimes mtu ako frustrated, anahitaji msaada, lakini what they do wanakuwa wanamfukuza mtu pale katika zile premises. Lakini nikajiuliza swali moja, je, msikilizaji, unahisi kwamba hawa private security officers wanakuwaga ni wao kupenda kwao ama pia wanakuwaga wana protect kazi yao? Jamani, hebu tuzungumze. I want you to tell me, I want you to make me understand, I want you to give me your honest opinion about this. Ni kwamba wako rude ama pia wana protect kazi yao kwa sababu labda wameambiwa na wadosi wao waweze kufanya hivyo? 0719012700 SMS line yangu iko wazi 22277. Radio Maisha, hello.
Electricity
Mambo vipi?
Mambo shwari uga.
Karibu sana Gaddafi. Bombolulu kwa semaje?
Wedaweda tuko mbali.
Ah, Gaddafi leo kama sikupati vizuri. Frasha mambo.
Kambua.
Good morning.
Good morning to you.
Ha, uko aje?
Niko vizuri, nashukuru Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Umewaita private what? Private
Security officers. Hapana ita yeye guard ama soja ama watchman.
Mama yangu. Wa mambo grade bwana. Hata mi kuna mwenye anafanya hiyo shughuli.
Yes.
Mahali tu siwezi sema. Lakini unajua sasa ukienda kwa hospitali upate private security officer venye umesema, Pia wakae kuelewa. Mtu akiwaeleza kwamba kuna kitu nataka wanisaidie kwa hospitali, yeye naye achukulie hapo ni kama yeye ni mwanadamu na pia inafaa tusikize sisi tukieleza mambo yetu. Si ya kuchukulia tu vitu rahisi rahisi. Unajua kuna mtu mwenye labda anaweza kuwa amelemewa kabisa na apate usaidizi kwa haraka na inafaa apate usaidizi kwa haraka. Mtu anaanza kumtuma nje ama anamharass, hiyo ni mbaya. Sasa mambo tuko mbele pamoja.
Asante sana Sylvia.
Yes, Kambua, mambo.
Poa sana, karibu sana mami.
Tumeanza wiki sasa.
Kabisa.
Sasa Kambua, hawa manesi huwa wanachekesha sana. Unajua mtu anaweza kudunga hata we mtu mzima sindano na huku anashughulika na kitu kingine. Sasa unajiuliza huyu ako na shida, anataka kunifanyia aje? Kuna time hata mimi nimepeleka mtoto hospitali, wakakuwa wanatafuta hiyo mzizi. Kambua, ona wanadunga mtoto hapa wanang'oa, wanadunga hapa wanang'oa, hadi unashinda nini nafanyika. Sasa watu wanatakana wakuwe makini, sababu watatumizia maisha ya watoto wetu.
Okay, sawa sawa. Asante sana. Sylvia anasema jamani, manesi wanafaa kuwajibika kwa kazi zao. Radio Maisha, hello.
Christine Kambua.
Mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Karibu sana.
Unapanga na chokora misemwa.
Okay, karibu sana.
Mi naona au ma security card yao private yao. Au wanakuanga na order from above, wanasema mtu akikuja hapa kuna venye mnamtreat style fulani. Au wenyewe hawezi kiamulia. Napongeza kipindi.
Asante sana. Ni kwamba amesema hawa security ama private security officers ni kwamba sometimes wanakuwaga tu wanafuata orders kutoka kwa mabosi wao. Solomon.
Yes, Christine.
Good morning.
Good morning, umeamkaje?
Mimi niko salama. Karibu sana.
Bila shaka ni Solomon kutoka Lumani.
Yes.
Sasa mi kwa upande wangu mi naonelea, unajua before mtu ajiriwe mahali kama hapo hivyo, huanga anapewa masharti na kazi yake yenye nafaa afanye. Sasa unapata maybe mtu akileta malalamishi, maybe amekuja na kelele na nini, in case asumbua au madaktari au manesi, na maybe wakubwa wake wapate watachukulia watchman huyo security kwa juu watamuuliza ulikuwa wapi hiyo time huyo alikuwa analeta vurugu hapo ndani. Saa inaweza sababisha huyo jamaa kutoka kazi. Ni kama tu polisi, unapata polisi sio wote wenye wangependa kupiga watu marisasi sijui kwa maandamano ama wapi, lakini ni venye tu lazima watekeleze wajibu wao venye wameambiwa na mkubwa wao.
Okay, sawa sawa. Dennis.
Habari ya leo, madam.
Naam, naam.
Imara daima.
Okay, karibu sana.
Mimi kwa maoni yangu, madam, hii kazi unajua mimi nimeifanya kwa miaka mingi hata nikatokea. So ile shida inakuanga huko au wao wakienda huko wako kama masoja, unajua wao wanapewa ile sheria wanafaa kufanya nayo. Wale watu nawekea makosa ni madaktari. Madaktari unajua sasa wao wakiona hata wamekosana na mtu wanaweza muita wamwambie soja toa juu hiyo ni kazi yako, unaona? Mimi naomba tu madaktari wakuwe tu na ile roho, unaona? Ile roho hata Mungu anakubariki tu, lakini usiumize mtu na unaona anaumia na unamuumiza zaidi.
Okay, sawa sawa. Dennis wa Imara anasema kwamba jamani, amefanya hii kazi mara nyingi na ukipataga mtu amefanya makosa anawekea lawama security officer pale, okay? Anamwambia kwamba jamani, huyu mtu asiingie hapa, wakati ambapo anajua vizuri kwamba huyu mtu anakuja kudai haki yake. Kwa hivyo anasema watu wawajibike kwa kazi zao, wasiwape hawa private security officer. Shaka Mombasa, tuko mbele pamoja, tunamalizia ndani ya Kioo cha Jamii, msikilizaji wangu, na nikiangalia kwenye 22277 anasema wana protect kazi cause wasipofanya hivyo watafutwa kazi, so we should not judge them but just understand them. Okay, mwingine anasema wanafaa kuwa makini kwa maisha ya watoto wetu, wanazungumzia madaktari. Wewe unasemaje? Wacha nishike simu moja ya mwisho. Danny Boy.
Kambua, good morning.
Good morning.
Weekend yako imekuwaje?
Mimi nimekuwa fiti.
Hadi mimi nimekuwa fiti, Mungu anasaidia, nimepumzika ya kutosha. Nasemaje, Kambua?
Yes.
Hawa watu unajua wanafuata sheria za kazini. Lakini sasa hata hivyo unajua pia ni wa binadamu. Unastahili uangalie mtu hii hali yenye yako, hata kama nafuata sheria za kazi, nitamweka hapa nje kweli angoje masaa ya kuingia ndani kweli? Lazima, Kambua, uangalie ukuwe na ubinadamu kidogo tu, hata kama kazi ndio inakusukuma hivyo.
Okay, sawa sawa, asante sana Danny Boy. Kwa simu ya Danny Boy utaniruhusu tukomee hapo ndani ya Kioo cha Jamii, na ni kwamba jamani, kinachojitokeza hapa ni kwamba most of the times ni kwamba hawa private security officers wanaogopa kupoteza kazi zao. So jamani, watu ambao ama waajiri, tuwe makini sana wakati ambapo tunafanya vitu ili kuavoid kufanya hawa security officers kuonekana kwamba ni watu wabaya. Okay, kwa sababu kwa kisa kama hiki, ikiwa ni ukweli yalifanyika katika hii hospitali, itakuwa ni kisa cha kusikitisha sana. Ndio mwisho wa Kioo cha Jamii.